Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nikuletee neno la Mungu wakati wa Jumapili ya mwanzo ya mwezi wa 12, wakati tunakwenda kuingia kwenye mkutano wa Injili. Naomba tujifunze neno linalosema kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujifunze kumtegemea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujifunze kumtegemea Mungu? Wanadamu wengi wanaishi kama mayatima, wanashindwa kuelewa kwamba yupo ambaye anaweza akatusaidia pale ambapo tunakuwa hatuwezi. Nafurahishwa na watoto. Unajua watoto siku zote, mtoto popote alipo huamini kwamba hakuna anayeweza akasimama mbele ya baba yake. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huamini kwamba baba anaweza, hata ni simba angetokea, baba anaweza akamchalaza na akamharibu tu, kwa sababu ndiyo imani yake. Na hata kama baba ni dhaifu, unaweza ukamwasha kibao kimoja akadondoka kule, lakini mtoto huwa haamini hivyo. Sema amina kubwa. Mtoto mara zote anaamini baba ndiye kila kitu, na kwa sababu anaamini baba ndiye kila kitu, humtegemea, humwamini na humpenda na hutegemea huyo. Hata kama ungemgusa, anasema nitakusema kwa baba. Sema amina kubwa. Kwa tunahitaji tujifunze kumtegemea Mungu. Wakristo wengi wameshindwa kumtegemea Mungu na badala yake wametegemea njia zao na namna yoyote tu ambayo wanaijua wao, na mwisho wa siku wameenda kuharibikiwa, wameishi maisha yenye pacha, maisha yenye shida ambayo si maisha ya kumpendeza Mungu, kwani kwa sababu wametegemea akili zao, ufahamu wao, elimu zao na vitu vingine, mwisho wa siku wamemwacha huyu Mungu. Yesu asifiwe. Naomba tujifunze, kuna mambo mawili au matatu ya kumtegemea Mungu. Hebu tuone watu waliomtegemea Mungu. Faida ya watu waliomtegemea Mungu. Jambo la kwanza ni kuwa na amani tele. Bwana Yesu asifiwe. Wana amani tele wamtegemeao Bwana, kwa sababu hata kama wakikutana na vikwazo, shida, hata kama wangedhoofishwa kwa namna yoyote, hawawezi kuogopa kwa sababu wana amani tele. Sema amina kubwa. Wana amani tele wanaomtegemea Bwana. Manake kila anayemtegemea Jehova, anayemtegemea Mungu, anayo amani tele, kwa sababu haogopi, kwa sababu anajua yuko Mungu anayemtegemea. Jina la Bwana libarikiwe. Wana amani tele wanaomtegemea Bwana. Manake kuwa na amani, unajua hata kama ungelala njaa bado una amani. Sema amina kubwa. Hata kama ungepigwa bado una amani. Hata kama ungeona kujeruhiwa kwa namna yoyote, amani unasikia kwa sababu yupo Mungu. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika Zaburi kwamba ni heri kula mboga za majani ukiwa na amani kuliko kula nyama halafu na kutiwa minundu. Ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa unajua kuna watu wengine unaweza kuwa na baba akakupenda sawa, kama ni kimoto kama kawaida inakuja hata ni kilo 2, halafu kama ni nyama kuku, nyama choma, chips kama kawaida, lakini baadaye zinachezwa kung fu pale, mara jicho upande, mara mdomo umepinda, hakuna amani. Wana amani tele wanaomtegemea Bwana. Haleluya. Lakini ukiwa tembele halafu na Yesu, halafu ile tembele inashuka, unasikia amani ya Kristo inakufunika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hakuna wasiwasi ukiwa na Yesu, hata kama ungelala njaa, unasema jina lako Bwana libarikiwe. Ikiwa umependezwa leo nilale njaa, lakini najua kesho utanipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu wengine wanategemea akili zao na ufahamu wao, akilala njaa huyo Mungu tena sio rafiki, anasema kama Mungu angekuwepo sasa ningelala njaa. Mungu ana watu wenyewe. Sasa anaanza manungu.
Niko shida na vitu vingine, lakini Yesu yupo na bado atakuhudumia na bado tu hawezi kukuacha. Unajua kuna vitu vingine, naomba nikutie moyo, hata kama ungepita kwenye shida, hata kama ungepita kwenye mapito magumu, bado endelea kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hajalishi ni jinsi gani ambavyo unapitia, hajalishi ni jinsi gani ambavyo wakati mwingine umeteswa, hajalishi magonjwa kwako ni mara zote, lakini bado Mungu huachilia shida ile ikupate kulingana na kipimo cha imani yako. Mungu hawezi kukuacha kama ulivyo tu na ukadondoka. Mungu huachilia ili angalie unawezaje kusimama, akijua wewe unamtegemea. Na kwa sababu unamtegemea Mungu, huwezi kuogopa wala hutavunjika moyo na wala huwezi kuumia. Mungu anachokifanya ni kukutia nguvu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakumbuka Yesu wakati akiwa kwenye hatua ya ukombozi hapa duniani, wakati anatukomboa, ilifika hatua Biblia inaeleza akawa katika mapito mazito, anaona msalaba umekuwa ni mkubwa, kikombe ni kizito, anamwambia Baba, kwa nini unaniacha? Yesu anafika hatua analia machozi, anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu mbona. Lakini kumbe haikuwa rahisi lile jaribu limwepuke, ilikuwa ni lazima apitie kwenye pito lile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Mungu anaweza kukuachilia upitie hapo, lakini bado Mungu anakupenda, endelea kumtegemea huyo. Mungu wetu asifiwe. Yesu akapita kwenye hali ile, pamoja na hayo bado Mungu alimwacha tu, lakini Biblia inachoniambia Mungu alimtia nguvu. Sema amina kubwa. Haleluya. Unapoona unapita kwenye shida, wakati mwingine unaona kama ndio umeachwa, wakati mwingine unaona kukata tamaa, isiwe ni sababu ya kutoka kumtegemea Mungu. Mtegemee huyu Mungu, bado atatokeza njia, wala hawezi kukuacha kwenye mapito magumu, kwenye shida iwayo yote. Wewe mwangalie Bwana. Ikiwa wakati Yesu anahangaika, anaona jaribu ni kubwa, anaona Wayahudi wanamzunguka ni wengi, wengine wanampangua masikio, wengine wanaanza kumgusagusa. Yesu anapiga hatua akiangalia mbele, anaona mateso ni mazito mbele yake, anaanza kuwaza, analia machozi, hivi Baba, kwa nini kuruhusu haya? Lakini sasa hakuna namna, lazima upitie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtegemee Mungu. Haijalishi umechukiwa na ndugu, haijalishi uchumi umeyumba kwa namna yoyote, Yesu ni Bwana wa uchumi. Haijalishi hata umefeli mtihani wa masomo, wala kufeli mtihani sio kufeli maisha. Hebu mwangalie Bwana. Haleluya, haleluya. Wewe mwangalie Bwana tu kwamba Yesu, wewe endelea kusimama upande wangu, mtegemee huyo na njia nyingi. Ninafurahishwa na wana wa Israeli wakati wanatoka katika safari yao ile ndefu, walifika hatua wakakata tamaa, wakamwangalia Bwana kama sio yule tena aliyewalisha kwale na nyama na samaki na vitu vingine, wakasahau kwamba ndiye yule. Maana ilifika hatua wakati wanatoka kule utumwani, Musa amewaongoza, wanafika mahali wanatembea wa kutegemea, na ndivyo inavyoweza ikatokea hata kwako pia. Waweza kusafiri ukaona amani katika maisha ya Kristo, ukasikia raha kabisa, unaona furaha, mambo yanaenda vizuri, watoto ni amani, uchumi unaongezeka, mapato yanaongezeka. Ikafika hatua hali ikawa tofauti na ulivyotegemea. Wengine wanakata tamaa na kumwacha Bwana na kugeukia njia nyingine na kumwona huyu Mungu kwamba hastahili, lakini bado Mungu atabaki kuitwa Mungu. Haleluya. Wana wa Israeli wakafika hatua wanaondoka kwa amani, wanasema sasa Farao tumemkimbia, ndio bye bye tena. Lakini Biblia inaeleza wakati wanatembea wanafika mahali hawakutegemea, wanakuta bahari ya Shamu mbele yao. Biblia inaniambia nyuma yao Farao anakuja na jeshi, kulia kwao kuna jangwa wala hawezi kwenda, wala kushoto kwao hakuna njia ya kutokea tena. Wanamwangalia Musa tu usoni, wanamwambia Musa, kwa nini kutuleta hapa? Kwani tusingezikwa tu kule Misri? Makaburi mbona yapo na wachimbaji kule wanapatikana, tungechimbiwa tukazikwa huko. Lakini hasa Musa anawaambia, hebu mtegemeeni Bwana, mtauona mkono wa Bwana. Haleluya. Naomba nikwambie, hebu mtegemee Bwana. Hajalishi umetengwa na ndugu, familia wanakuona vibaya, maisha hayaendi vizuri, mwanzoni walikutegemea.
Tamaa. Hebu mwangalie Bwana. Haleluya. Kwa hiyo wana amani tele. Jambo la pili, kuishi maisha ya ushindi. Wanaomtegemea Bwana wanaishi maisha ya ushindi. Utashinda popote pale, hata kama ni kazini, hata kama ni kwenye mapito magumu, uko kwenye mapito aina yoyote, bado utasimama na bado utashinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado utashinda ukimtegemea Bwana. Kwa Biblia inanipa mfano wa watu waliomtegemea Mungu. Unaishi maisha ya ushindi. Hakuna mtu aliyeishi maisha ya ushindi kama Danieli. Danieli ilifika hatua, ni habari inayofahamika sana, lakini alimtegemea. Biblia inasema Danieli ni mmoja wa vijana ambao walikuwa ni wasomi, lakini baada ya kuwa nchi yao imehusuliwa au imetekwa, yule mfalme akaamua kuondoka na vijana waliokuwa na nguvu, akasema hao wanaweza nikawatumia kwenye utawala wa nchi yangu. Akaondoka nao, lakini pamoja na hayo hawa akina Danieli, akina Meshaki na Abednego, pamoja na kwamba wametolewa, wamechukuliwa mateka, maana yake wamepelekwa Babeli, wamekuwa ni wakimbizi, bado walimtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ilifika hatua hawa akina Danieli wakabadilishwa majina, manake majina ya kina Danieli wanaitwa majina mengine, kwamba yanayomtukuza yule Mungu wa nchi ile au Mungu wa mfalme yule, wanabadilishwa majina ili kwamba kujenga utaratibu mzuri wa mfalme anafurahishwa. Lakini bado akina Danieli hawakuchukizwa na bado hawakuona vibaya, waliendelea kusimama wakamtegemea Mungu. Ukiangalia mambo hayo ya Danieli, ilifika hatua Danieli anakamatwa, ikawekwa sheria kwamba natakiwa watu wamwabudu Mungu wa Nebukadneza. Lakini Danieli kwa sababu alijua Mungu ni yupi anayestahili kutegemewa, hakukatishwa tamaa. Hata kama yupo ni mkimbizi, bado halipo kwenye nchi yake, bado ni mgeni, lakini bado alisimama akajua yupo Mungu anayestahili kutegemewa. Sema amina. Danieli hakuchukizwa wala hakukatishwa tamaa. Alijua Mungu ninayemwamini, Mungu ninayemtegemea, bado ataendelea kusimama. Kwa hiyo Danieli alisimama imara, hakuogopa mtawala yule, hakuogopa vitisho vile. Unajua kumtegemea Mungu ni jambo kubwa sana. Yaani ukimjua Mungu ukamtegemea huyo, haijalishi hata kama ni nchi nzima, majeshi yote ya nchi ya Tanzania pamoja na uongozi mzima wa Tanzania wangeinuka kwako tu, bado utasimama na utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tutakapomtegemea Mungu. Danieli, Biblia inaeleza, bado akasimama katika Kristo Yesu, Mungu akamwonekania na bado akashinda. Tunamwona mtu mwingine ambaye alikuwa ni Yusufu. Ni mifano michache tu ambayo nakwenda kukuonyesha ambao walimtegemea Bwana. Yusufu naye ilifika hatua huyu mtumishi wa Mungu wakati amekuwa akiona mambo mazito, anawaambia ndugu zake kwamba jamani, mimi nimeona hivi, nimeona hivi, nimeona miganda ikininamia, nimeona mara ng'ombe wanene na wembamba, mara nimeona masuke. Anawaonyesha habari